Nimekutana bwana na kaka mkubwa Professor Jay na nataka nijibu vitu viwili tu leo. Kitu cha kwanza ni hali ya hip hop Afrika Mashariki. Unajua Jay, ulifanikiwa sana kutuconnect kipindi kile, unawachukua K-South wale wanakuja Bongo wanakaa na watu wengine wengine wengi, na hata hapa katikati pia nilikuwa naona Chidi Benz anafanya hiyo movement na kina nini na nini, lakini siku hizi ni kama hatuoni unity kwa marapa wa Afrika Mashariki, wako separate sana. Tatizo nini?
Tatizo binafsi, kila mtu anaangalia upande wake, kila mtu anaangalia mkate wake, kwa kila mtu anapambana kivyake. Ile love ile sio East Africa tu, hata Tanzania kwenyewe kila mtu anapambana kivyake. Kwa hiyo hiyo ndio imepelekea kila mtu anapita njia yake.
Hata Bongo ipo katika level hiyo, yani state ya rap ya Bongo iko hapo.
Ya zamani, si unakumbuka Ugali ya Juma Nature akianza tour yake, wasanii wote waliokuwa maarufu kipindi kile wanamuunga mkono. Mimi Machozi Jasho na Damu nilikuwa na wasanii zaidi ya 20 wakinisupport kwenye mikoa yote Tanzania na vitu vingine kama hivyo. Pia kwa timu nyingine, watu wengine wote walikuwa tunasapotiana, lakini sasa hivi kila mtu unamuona anapigana kivyake vyake. Kwa hiyo hiyo wala sio ngeni, sio Afrika Mashariki tu, ni imeanzia Tanzania pia.
Ndio. Unafikiri kwenye harakati hizi za kutafuta matuzo makubwa kama Grammy, swali langu la pili na la mwisho Jay, tunaweza tukapata vitu kama hivyo kwa njia hii au kwa state hali ambayo tuko nayo kama kiwanda?
Cha kwanza kinahitaji umoja. Wenzetu wa Nigeria wanaweza, unajua wale wanaweza kawa wana ushindani wa kibiashara, lakini wenyewe wana love ya pamoja. Ndio maana kwenye show za Davido unaona Wizkid anatokea by surprise, kwenye show ya Burna Boy unaona Wizkid anatokea, au Davido au Tems au nani, Rema nani, yani wanapambana kibiashara kila mtu kivyake, lakini inapokuja swala la utaifa wanakuja pamoja. Lakini sisi unaona tunagawana fito wakati tunajenga nyumba moja.
Pamoja.
Ya, kwa hiyo sisi bado sana, bado tunahitaji unity, tunahitaji upendo. Mabifu yamekuwa mengi na bifu zetu sio kwenye mziki tu na biashara, bali mpaka binafsi. Kuna watu hawaongei mpaka leo na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo kupata tuzo ya Grammy ni inahitaji nguvu ya taifa zima na mashabiki wetu wote Afrika Mashariki na Afrika yote kuiunganisha kuwa pamoja, ili unaposimama pale watu wote wavote kwa ajili yako wewe na watu wengine ambao wanakuwa nominees. Yeah.
Nimesikitika lakini na jibu lako.
Yeah, ndio iko hivyo, ndo hali halisi.
Bana, ena noma kaka mkubwa huyo bwana mwenye game yake. Unajua tunapozungumzia mziki wetu sisi huwa tunamrefer huyo mzee. Jeuri zetu zote. Kila mtu siku hizi ana ball, una nyumba, una gari, una kila kitu, lakini Jay alichonga hiyo kama bulldozer. Kwa hiyo watu tukikaa naye tunaokota okota mawili matatu. Jumatano kuanzia saa 3 kamili usiku TVE kwenye Singeli Countdown Top 10 tutakuwa tupo na brother Go stick around mwanangu. Mimi naitwa Lwatan JR Junior, gwiji la muziki Bongo Flava.
Peace.